Huyu ni Official Mume na hapa ni makao makuu ya Young Africans, sehemu ambapo limefanyika paredi kubwa na sherehe kubwa za ubingwa ndipo zimefanyika hapa na ndo zimeshatamatika kama hivyo, lakini tamati pia ya ligi kuu au ya msimu wa 2025 2026 imetamatika leo kwa mchezo wa Azam Football Club dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, yani kwa maana ya mchezo wa CRDB Federation Cup ndio umekuwa unatamatisha mashindano ya msimu mzima. Simba amekuwa bingwa wa CRDB Federation Cup katika msimu wa 25 26. Umeipokeaje kwanza?
Aibu kwa Azam.
Friend of Azam mlivyokuwa mnajiita.
Aibu ameibeba mwenyewe sasa.
Sio kwamba na nyinyi inawahusu
Si leo tuna sherehe. Tungekuwa tunambeba leo, tungekuwa hatumeacha sherehe tungemfuata yeye. Lakini leo sisi tunamcheza mwanetu, yeye tumemwachia mwenyewe na mambo yake. Yaani kitu ambacho kinanisikitisha kwenye ile game, Faisal tunasema kwamba ni mchezaji mkubwa. Faisal katika ligi yetu tunasema kwamba mzawa kioo. Faisal leo hii anakwenda kumpiga mtu ngumi makusudi, anapewa kadi nyekundu. Faisal unavutwa shati, unarusha ngumi. Je, hujamuona juzi mwenzio pale Max Nzengeli anavyovutwa na JKT, anavutwa, anabembea mchezaji wa JKT, anambembea Max Nzengeli kama sekunde 30 anambembea. Max anachukua nguo yake anachomekea, inapigwa faulo kwao. Ile ndo professional inavyotakiwa, sio anachofanya yeye. Je, yeye kama angebebewa angechezewa rafu kama alivyochezewa Pacome, si angerusha kisu, si angempiga mtu bastola kama alivyochezewa Pacome vile, si angekuja na shoka. Unavutwa shati, ilitakiwa unavutwa shati mchezaji, unaweka pale, napigwa mbele, mnaenda kushambulia. Yaani forward au mchezaji namba 10 au namba ngapi wewe, ili uwike, ushikwe. Sasa vile umeshikwa tu unarusha ngumi. Je, ungechezewa rafu mbaya pale, uprofessional wake unapungua. Yaani kwamba sasa sio tena yule Faisal tunamjua sisi. Faisal yawi hivi. Faisal tunajua sisi anapiga mashuti na anacheza kwa hasira vile vile. Aya, mbona amecheza slow sana? Goli walofunga Simba, Yaya anajifunga.
zaidi.
Kuna mtu mmoja anaitwa Mwenezi wa Azam, anajiita Mwenezi wa Azam.
Huku tunamuitaga Bigi.
Huku tunamuita Bigi. Anasemaga kwamba mechi ikichezwa Azam na Yanga, kwamba Yanga hii mechi ichunguzwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Majogoo kutoka pale Azam, anaitwa Majogoo. Wanasemaga kwamba wachezaji wa Azam wamepewa rushwa. Ni Majogoo na huyu Mwenezi. Tunataka watoke mbele waje kusema kuwa mechi iliyochezwa Simba dhidi ya Azam pale Zanzibar, awashutumu wachezaji wake kwamba wachunguzwe. Wasiposema hivyo tunamjua Majogoo yeye ni Simba na Mwenezi Simba. Kama asiposema hivyo Mwenezi, mimi nitakubali leo yeye ni Simba. Kama akiliachia hivi hivi nitasema Mwenezi wewe Simba.
Kwani wewe umeona viashiria hivyo?
Vya rushwa? Hapana. Ila Mwenezi anasemaga kwamba Yanga akicheza na Azam, wachezaji wa Azam wachunguzwe. Sasa kama leo mtu anapewa kadi nyekundu, Faisal Salum ambaye ndio anategemewa katika Azam amepewa kadi nyekundu, anaondoka na yaathiri timu. Yaya Zaidi anafungisha goli, aseme atoke mbele ya kusema kwamba Azam nao wachunguzwe mechi hii. Bila hivyo na sisi tunasema kwamba wewe Mwenezi na wewe Majogoo wote Simba nyinyi. Sisi tulikuachia Azam ukafanye mambo yako huko Zanzibar. Ume na wewe muhe muhe, ueleweki. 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 Yaani Azam hamueleweki upande gani?
Simba alistahili kushinda mchezo wa leo kwa namna ulivyoutazama.
Nilivyoangalia Simba hakustahili kushinda kwa sababu Simba hana timu. Simba ni wabovu, hawakupata sehemu yoyote zaidi ya hiyo. Hawakupata sehemu zozote, hawakucheza vizuri popote. Simba hawana timu zaidi ya hiyo. Naona kama Azam wenyewe ndio wamejaribia. Sasa mimi wasiniharibie leo sherehe yangu. Mimi biliani inaendelea. Kesho hapa asubuhi. Kesho asubuhi, Jumapili asubuhi tunakula supu Yanga. Sherehe zinaendelea. Tukitoka hapa mkoa mpaka mkoa, mpaka mwaka huu ukutane wa ligi. Ligi inakutana si ndio? Kwa sababu mikoa mingi nayo inataka ili kombe walione live. Wanataka umuone Ally Kamwe akiwa yuko kidedea kabisa mstari wa mbele. Wanataka kuona influencer wako mstari wa mbele wa Yanga wanashangilia. Mkoa mpaka mkoa. Elis kijana Alikuwa aende kuangalia World Cup lakini amebaki kwa sababu ya Yanga. Amebaki kwa sababu ya hili kombe. Tunaenda mkoa mpaka mkoa. Tutachagua kama turuke hapa twende Mwanza kwa sababu Dar es Salaam tunahesabu Dar es Salaam na Morogoro ni kama hapa hapa tu. Tukiamua tunaenda Mwanza, tukitoka Mwanza tunaenda Singida, tukitoka Singida tunaenda sio Arusha, yani tutembee mkoa mpaka mkoa, na inapocheza Yanga kama vile mwenge wa uhuru umepita.
Lakini sherehe huenda zikakutana. Unasema kuna sherehe na kesho ni siku ya supu hapa Jangwani.
Yes.
Na tunatarajia pengine Simba wakatua bandarini siku ya kesho. Pengine sherehe zitakutana Kariakoo.
Simba nao anafanya sherehe kwa ile kombe.
Kwani haistahili?
Sisi tuna bandaga yote mawili tunafanya sherehe moja. Yaani tukichukua sisi CRDB hatuwezi kufanya sherehe. Simba nao ile anafanya sherehe.
Sherehe lazima zipelekwe pale Msimbazi.
Itakuwa ajabu. Yaani kombe hili Simba afanya sherehe.
Itakuwepo paredi ya Iriza, wenyewe wanasema paredi ya Iriza lazima iwepo.
Yaani kikombe hichi kutoka kule kwenye chake chake Pemba kwanza kije salama, kinaweza kadumbukia kwenye maji. Hapo Nungwi kulivyochafuka balaa. Hapo Nungwi nimepigiwa simu sasa hivi kumechafukwa maji balaa. Wakifanya mchezo cha kikombe kingine kinadumbukia ndani ya maji. Hichi CRDB ndio wafanyie sherehe, watakuwa wameishiwa. Sasa Simba atakuwa ameishiwa. Kama wakifanya CRDB sherehe, Simba atakuwa ameishiwa.
Wanaunganisha la wanawake, wanaunganisha muungano, wanapiga sherehe.
Kombe la wanawake.
Piga paredi kutokea bandarini.
Kwa hiyo tutaita siku ya kina mama oye! Simba ataitikia oye! Sababu kombe la kina mama lipo mule. Sisi tumepanga makombe zaidi ya 7 hapo.
Na kuna la mashabiki pia nilikuwa nimelisahau.
Shabiki si mwaka huu uliopita huo bwana, linahesabika hadi msimu huu.
Inahesabika ni msimu huu.
Nikisikiliza sana nikwambie, sisi mashabiki wa Yanga na Simba tumecheza mechi hizi mbili. Tumecheza KMC wametufunga 2 bila mpira wa kuisha. Na tukawafunga Mwanza 2, wewe ulikuwepo. 2-2 Mwanza ulikuwepo. Tumewafunga Mwanza 2-2. Sentafu mwenyewe nikiwepo Mwanza mashabiki 2-2. Haya, kombe letu na sisi tufanye sherehe, mbona hapa halijakuwepo? Sisi makombe madogo madogo tuyafanye. Basi tungekuwa tuna mind hivyo, tungepanga msururu wa makombe hapa na Tanga, hayaishi. Kwa sababu sisi tuna makombe mengi brother. Leo tumepanga makombe 7. NBC, NBC, NBC. Tukapanga Rayon. Tumeenda kulibeba kombe la Rayon Rwanda lipo hapa. Tukaenda kuchukua kombe kutoka Rayon, tukaenda kuchukua kombe la Mapinduzi lipo hapa. Hasa sisi Mapinduzi, kombe la Rayon hatuwezi kufanya sherehe. Hasa Muungano nao wafanye nini? Kombe gani lilochukua Simba CRDB na Muungano? Sasa hata makombe yanayofanya sherehe hii, sherehe yake sinaisha siku ile ile tu ya uhuru basi.
Kwako itakuwa ni ajabu sana.
Yaani wachafue barabara kwa CRDB. Nitawashangaa Simba mimi. CRDB ndio wafanye sherehe. Basi itakuwa hiyo sasa, hiyo sio Simba hiyo. Hiyo itakuwa nyimba sasa. Ujue Ahmed Ally hana kombe, anaweza akafanya sherehe. Na nimeona leo amefunga eti big screen.
Ilikuwa ni ajabu sana pale.
Ile sio big screen. Big screen tutawaonesha sisi tukianza kufunga big screen. Nchi 32 pale ndo big screen ile. Chama na Binuka hata mguu hauonekani. KTV kidogo dogo kimefungwa pale. KTV kina mistari. Lampard kaniangusha. Na kawapatia kwa sababu yeye si nyumba yake. Kawafungia KTV kidogo. Ile nyumba ya Lampard sasa hivi kainunua ile.
Nyumba ya nani?
Ile Simba pale kainunua Lampard miaka 50. Sasa utamwambia nini? Ndio maana pale hapajaandikwa Simba, pameandikwa Lampard. Na ndio maana jana Ahmed Ally akiongea anamwambiaje, tunakuomba Lampard utufungie TV. Ndio mwenye nyumba. Sasa hivi Simba hawana jengo, jengo la Lampard. Ndio mwenye nyumba. Sasa mwenye nyumba wewe lazima umuombe. Na ndio maana leo kawapatia, kawafungia KTV kidogo, alafu kalekeza upande wa jua. Jua likipiga hawaoni. KTV kina mistari. Jua limepiga paki kio kimevunjika. Kina mistari. Akasema sibadilishi ngo. Akawekea tu maputo meupe na mekundu. Sasa maputo meupe na mekundu. Hatujui wamebwaga damu, wamepigana na nani? Kesho wakiweka kiparedi kwanza waombe.
Tayari wameshaposti kwenye ukurasa wao wa Wekundu wa Msimbazi na mimi nakuonyesha.
Hebu nioneshe. Nioneshe. Sawa.
Soma kabisa kwa sauti.
Wametoa paredi mabingwa CRDB. Wanaanzia Airport Tanzania, Buguruni, Karume, Kigogo, Jangwani, Msimbazi, Coco Beach. Jangwani wanaanzia wapi? Maana kama naona hapa Jangwani, Msimbazi.
Lazima wakatize hapa.
Wanapita wapi? Hii kiwanja chetu. Watapita hivyo, wataenda hivi.
Wanapita Kigogo.
Kigogo wanakuja wanakatiza hapa.
Inaangalia na muda, ikifika saa 7 msikiti huo haturuhusu kwa sababu ya makelele. Wanapita wapi? Wanapita wapi?
Barabara hii hapo.
Barabara hii ndogo, hawezi haturuhusu magari makubwa. Kandarasi anasema kesho tutafunga bati pale. Kiwanja kinaanza kujengwa kesho na bati zinafungwa hapa. Wanapita wapi?
Yaani kesho unaanza ujenzi.
Ujenzi unaanza usiku huu, maengineer wamesema, na kesho hapa zinafungwa bati. Wanapita wapi Simba?
Kwa hiyo njia hakuna.
Hakuna. Kwanza kesho tukianza kula ng'ombe sherehe itabidi ufungwe kwa sababu kuna wauni wanaweza kuja kuchukua ng'ombe zetu. Tutafunga pale na tutafunga pale. Sisi hatuweki big screen. Tunafunga pale, ujenzi unaanza. Wakandarasi wamesema kesho panze kuzungusha bati. Gari zizunguke huko. Na kesho watu hapa wanaswali hapa nje. Ni timu pekee yenye uwanja. Ni timu yenye uwanja hapa Tanzania. Anakunong'oneza, msikilize. Anasemaje?
Paredi inaenda kuishia wapi?
Sisi sasa unaniambia mimi sasa.
Sikwambii wewe.
Sasa kumbe unamwambia nani?
Nimekupa usome. Ulichokisoma umeona mwisho ni wapi?
Paredi la Simba liko vululu vululu. Haya, airport, Nungwi, sio wapi Msimbazi. Haya, Msimbazi wanaenda kuishia Msimbazi wana sehemu. Sisi ile ni njia. Tumekuja hapa tumefanya sherehe. Haya, wao watafanya sherehe masaa 8. Wanaenda Coco Beach.
Msimbazi? Hatma ya mwisho ni Coco Beach, ama kwenye kituo cha mwisho ni Coco Beach.
Kwao kule.
Kule sio kwao.
Wanatanga tanga. Wanatanga tanga. Na kwa ripoti nilizozisoma leo tarehe ngapi? Leo tarehe 4, kesho tarehe 5, 6, 7. Haruhusiwi hata watu kukaa tu 10 10 kuanzia kesho. Hilo paredi ndo nasikiliza hapa litafanyika wapi? Kwa sababu kesho haruhusiwi watu kukaa hata makundi watu 10 tu. Hasa hilo paredi linapita nchi gani? Kesho kila raia wanaokaa watatu, wakizidi wanne kalandinga. Paredi linaanzia wapi linaishia wapi? Kwa sababu ukisema paredi linaanzia watu 100, 200, 500, 600. Vurugu hatutaki. Kesho hakuna paredi, kesho watu waende makanisani warudi nyumbani. Na wanajeshi wanaweza kuanzia kufanya usafi Jangwani nini nini mpaka Coco Beach. Kesho mtu kutoka kanisani nyumbani.
Lakini washatangaza paredi wenyewe.
Sasa hiyo si nani tu, mtu kakosea kaandika, ataambiwa sasa hivi utabadilisha, mbadilisha. Maana akikupa simu tu anabadilisha. Haya, zaidi kajifungisha. Sisi tunatia goli wenyewe tunachukua kombe, sio zaidi.
Hapa niseme admini ana maana gani kuweka hivi alivyoweka? Nitazamie vizuri. Kuna Azam afu kuna Yanga, alafu ni full time ya mchezo wa leo.
Yani huyu admini mwanasheria wetu sisi anavyopenda kesi na anajua kushinda kesi. Hii tunaweza tukawafunga kwa sababu si peji ya klabu, tunaweza tukashinda kesi.
Au anamaanisha leo wamewafunga wawili
Ewe zile milioni 100 zinaweza kalipa za TFF. Mamangu mzazi. Sio katika peji yetu umeweka nembo yetu ya Yanga. Wao peji yao umeweka nembo yetu ya Yanga na kati wamecheza na Azam.
katika peji yao,
Wao wameandika 1-0 Yanga na Azam. Hebu tuangalie, maana wanaweza ikawa sio Yanga hii.
Au tu screenshot kabisa.
Bwana Yanga, usimeona eh? Screenshot atafuta. Kesi hela hiyo. Bwana milioni 100 Yanga hii hapa sasa. Yanga na hii Yanga anapata milioni 100 hii. Si umeona eh? Yanga hiyo anapata milioni 100 hii. Sheria tunazijua sisi. Katika ukurasa wao utaweka sisi wakati wanacheza na Azam. Deni tushalipa TFF.
Shukrani sana.